Klabu ya Simba imemtambulisha rasmi SHABANI IDD CHILUNDA ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Azam FC na akamaliza mkataba wake, hivyo Simba imemsajili kama mchezaji huru. Huyu anakuwa ni mchezaji wa pili mzawa kutambulishwa kwenye kikosi cha Simba baada ya David Kameta Duchu ambaye alisajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Mtibwa Sukari ambako alikuwa anaitumikia kwa mkopo kutokea hapo hapo kwenye kikosi cha Simba. Na leo hii rasmi wamemtambulisha SHABANI IDD CHILUNDA kama mchezaji wao mpya kwa kandarasi ya miaka 2. Ikumbukwe tu SHABANI IDD CHILUNDA alikuwa kwenye kikosi cha Azam FC, lakini kabla yake alishawahi kutoka kwenda kucheza mpira nje ya mipaka ya Tanzania, lakini baadaye alirejea tena kwenye kikosi cha Azam FC ambako ametumikia mpaka wakati huu anasajiliwa na kikosi cha Simba. Simba wanaendelea kujinoa, Simba wanaendelea kuongeza nguvu kikosi chao kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2022 2023. Huyu SHABANI IDD CHILUNDA ni mchezaji mzawa kutokea hapa hapa Tanzania, anakuwa ni mchezaji mwingine kwenye kikosi cha Simba Sport Club ambacho kipo kule Uturuki kinajiandaa kwa ajili ya mashindano ya msimu unaokuja, msimu 2022 2023. SHABANI IDD CHILUNDA anacheza nafasi ya kiungo, mshambuliaji, anakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kama mchezaji mzawa ambaye ataenda kuungana na wachezaji wengine ambao wako pale. Huyu anachukua nafasi ya Hassan Dilunga ambaye ameondoka kwenda kwenye kikosi cha JKT Tanzania. SHABANI IDD CHILUNDA tayari ameshatambulishwa, hivyo kinachofuata mchezaji SHABANI IDD CHILUNDA atasafiri Tanzania kuelekea Uturuki kwenda kuungana na wachezaji wenzake ambao wapo kule kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, mashindano ya Ngao ya Jamii, Ligi Kuu ya Tanzania, lakini FA, lakini na yale ya klabu bingwa barani Afrika.